Sasa nakuelekeza kwa mwenzangu Nayoma Sampao ambao yuko kaunti ya Bomet. Sampao, hali iko vipi kule? Labda shughuli ya kuhesabu kura imeanza na labda hali ilikuwa vipi awali?
Naam, Nuru, katika kaunti ya Bomet kwa sasa hivi niko katika shule ya msingi ya Bomet Township ambayo nimesimama nje, na kama unavyoona nyuma yangu hakuna yani hamna watu ambao wanatembea tembea kwa sababu watu wako katika madarasa wakihesabu kura. Naweza nikakuambia kwamba katika kaunti hii ya Bomet asubuhi tuliweza kuona mistari ndefu watu wakijitokeza kupiga kura, huku niliweza kuona kwamba Wakenya walijitokeza mapema sana kupiga kura, hawakutaka kungoja ili kupiga baadaye. Na kwa hivyo asubuhi tuliweza kuona mistari mirefu sana, na kufikia mwendo wa saa 10 tayari laini ama mistari ilikuwa imeshapungua katika vituo vya kupiga kura, na tayari Wakenya walikuwa wamerejea nyumbani. Tukiamka asubuhi tuliona kwamba maduka yalikuwa yamefungwa, hakukuwa na shughuli iliyokuwa ikiendelea katika town ya hapa Bomet, kwani watu walikuwa wamefunga biashara zao na kuenda kupiga kura mapema. Nafikiri ndio sababu ya shughuli hiyo kumalizika mapema huku, na sasa shughuli inayoendelea ni shughuli ya kuhesabu kura ambayo inaendelea katika madarasa haya yaliyomo nyuma yangu. Tutakuwa tukifuatilia shughuli hiyo. Kwa sasa na tumeweza kupata ripoti kutoka kituo kimoja peke yake ya kupigia kura katika constituency ama eneo bunge la Chepalungu, ambapo kutoka hapa mpaka Chepalungu ni kuna a very huge distance to get there, na kwa hivyo tutaendelea kufuatilia tuweze kuona matokeo ya kupiga kura ambayo ilipigwa hapo awali katika kaunti hii ya Bomet, na pia ninafuatilia kaunti ya Narok ambayo kufikia sasa tumeweza kupata ripoti katika vituo mbili peke yake ya kupigia kura, na tutakuwa tukifuatilia yote. Shughuli nzima ya kupiga kura katika kaunti hizi mbili hatukuweza kushuhudia tashwishi yoyote tofauti na sehemu zingine nchini. Hapa shughuli ilienda vizuri, hatukuweza kuona matatizo yoyote isipokuwa wakati ambapo tuliweza kuona kwamba kuna mahali ambapo vituo vya kupiga kura vilifunguliwa vikiwa vimechelewa, lakini kando na hayo watu walijitokeza, walipiga kura, lakini tutaweza kupata ripoti kamili baada yao kumaliza kuhesabu kura na tutakujuza jinsi mambo yanavyoendelea, lakini kwa sasa wacha kwanza nikurejeshe kwako.